Chama kikuu cha ushirika Masasi Mtwara Cooperative kipo hatarini kuvunjika baada ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Masasi kuweka azimio la kuwashawishi wakulima kupitia vyama vyao vya msingi kujitoa katika chama hicho kutokana na kutolipwa fedha zao za mauzo ya korosho ya msimu wa mwaka 2016-17 kiasi cha shilingi milioni 1.3. Mary Sanyiwa kutoka Masasi mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Kati ya shilingi bilioni 1.3 ambazo hazijalipwa kwa wakulima ni kiasi cha shilingi milioni 947 ndizo za wakulima wa halmashauri ya wilaya ya Masasi na zingine za wakulima wa wilaya ya Nanyumbu, hali ambayo imezua hoja kwa madiwani wa Masasi kuwashawishi wakulima kupitia vyama vyao vya msingi kujitoa kwenye mwamvuli wa chama hicho.
Nakala ya kumshauri rais aivunje MAMCU kwa sababu ya bodi ile.
Na kwa maana kwamba wananchi wetu wanaathirika na hicho kitu kinachoitwa MAMCU. Nilikuwa nataka nielewe kwa mujibu wa sheria za ushirika, sisi tuna uwezo wa kuwashawishi wananchi wetu tukajitoa kwenye hiyo MAMCU, alafu tukatengeneza cha kwetu.
Wakizungumza nje ya ukumbi, baadhi ya madiwani hao wamesema kuwa chama kikuu ndicho kimesababisha wakulima kutolipwa fedha zao.
Tatizo lipo kwenye chama kikuu kwa sababu wanapoingiziwa zile invoice, kwa hiyo wao vyama vya msingi wao ndio wanaenda kuangalia, je, bei dira imetoka shilingi ngapi kwenye invoice yetu.
Tatizo kubwa hapa ni chama kikuu. Kuna baadhi ya fedha MAMCU anajua iko wapi, maanake hiyo pesa haipo MAMCU, haipo kwenye chama, lakini MAMCU walipewa.
Lakini pia nimeshachukua hatua kuonana na watu wa MAMCU, nilikwenda na wakulima wangu wachache pale, na wao pia wakaniahidi kwamba wakulima wale wanaweza wakapatiwa hela, lakini hatima yake mpaka sasa tangu nipewe ahadi na MAMCU takriban ni mwezi sasa, wakulima wale hawajalipwa.
Hata hivyo, kaimu meneja wa MAMCU Potensi Luiza anasema kuwa dosari ya kutolipwa fedha hizo imetokana na baadhi ya viongozi wa vyama vya msingi kutokuwa waaminifu.
Kweli tunakiri chama chetu kinadaiwa na wakulima kiasi kisichopungua bilioni 1 na milioni 373. Tuliweza kugundua kuna fedha ambazo ziliingia kwenye AMCOS nyingine kimakosa. Sasa wale viongozi wa vyama bila kutoa taarifa wakawa wamezi misuse zile fedha. Kwa hatua tulizochukua, kwanza kuziainisha, lakini pia wale wote ambao walifanya huo ubadhirifu kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria.
Nikiripoti kutoka Masasi mkoani Mtwara, mimi ni Mary Sanyiwa, MCL Matukio.